Kule Kigamboni. Sina uhakika sana kama nitaenda kwenye jimbo tena Kigamboni. Ni kama vile nimenogewa na hii kazi aliyonipa Daktari Samia hapa Arusha. CCM oye! Ndugu zangu, watu wenye hela nyingi huwa hawapendi maneno mengi. Na nyinyi Wanaengaruka mmedhihirisha ya kwamba pesa mnayo. Na hapa kinachosubiriwa ni waziri wetu na mgeni wetu rasmi kutamka uzinduzi rasmi, watu wacheke na pesa zao. Lakini mniruhusu niseme mambo makubwa matatu. Moja, Mheshimiwa Waziri Jafo, popote pale utakapokwenda katika nchi yetu ya Tanzania, ukimkuta Masai, jua umekutana na mtu mwenye upendo, mtu mwadilifu na watu walionyoka, hawana longolongo nyingi. Sina maana kwamba makabila mengine hayako hivyo, lakini nimeshuhudia upendo mkubwa wa ndugu zangu wa Masai kwa ukarimu wao na wema wao, hasa katika mkoa wetu wa Arusha. Jambo la pili, Mheshimiwa Jafo, mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa yenye bahati kwa namna ambavyo Mungu alivyokuwa naumba, mmoja ya mikoa aliyoipendelea ni pamoja na mkoa wa Arusha. Na hili jambo si tu kwamba limethibitika leo hapa Engaruka, lakini nao uhakika ya kwamba kadiri ya miaka itakavyozidi kuongezeka, mkoa wa Arusha utaendelea kutoa fursa kubwa ya risosi tulizonazo na kubadilika kwa pesa na maendeleo kwa wananchi wa mkoa wa Arusha. Niwapongeze wana Arusha kwa kuendelea kudumisha amani, kwa kuendelea kumpenda Daktari Samia Suluhu Hassan na kwa kumuunga mkono kwa vitendo, na ndio maana yeye mwenyewe akisikia jambo linalohusu Arusha hasiti kuliamua mara moja na kuleta maendeleo katika maisha yetu ya kila siku. Tunazo fursa nyingi. Sasa tuko tunaongelea utalii mkoa wetu wa Arusha. Tunaongelea habari ya madini yanayopatikana Longido kwa DC wetu hapa ya Ruby. Tunaongelea habari ya ufugaji ulioko katika mkoa wetu wa Arusha ambao ni sehemu ya utajiri mkubwa. Tunaongelea kilimo cha horticulture ambao ni sehemu ya maisha yetu. Tunaongelea habari ya michezo kwa maana ya sport tourism, na ndio maana tunajengea uwanja wa thamani ya bilioni 280, na mwaka kesho kutwa tutakuwa na AFCON ambayo tuna host sisi. Lakini tunaongelea mikutano ya kitalii ambayo sasa Arusha haibebi tu mikutano ya wananchi wa mkoa wa Arusha, haibebi tu mikutano ya wananchi wa Tanzania, haibebi tu mikutano ya wananchi wa Afrika Mashariki. Sasa tuna mikutano mingi ya Afrika na dunia kwa ujumla ikifanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na kiongozi wetu, waziri wetu, Arusha ndio mkoa pekee wa mwananchi yoyote akitaka kutoboa kimaisha anapaswa kuishi. Naomba kurudia tena, hata wageni mliokuja, wenye viti wa bodi na dada yangu Tito Pila hapa na pamoja na wengine wote, ukitaka kutoboa kimaisha, unataka kuwa na pesa, kama hauishi Arusha, umaskini sehemu yako. Na ndio maana hata viwanja sasa vya mkoa wa Arusha vinapanda thamani. Wewe fikiria, Daktari Samia katuzindulia Royal Tour. Wa kwanza kunufaika ni watu gani kama sio Arusha? Rais Samia katuletea mikutano, utalii wa mikutano. Wanaokula mapesa ya mikutano ni watu gani kama sio watu wa Arusha? Daktari Samia katuletea AFCON. Wanaokwenda kunufaika na mashindano ya AFCON kwa miundombinu na kuingiza pesa ni watu gani zaidi ya wananchi wa Arusha? Lakini kama haitoshi, katuletea mradi wa mabilioni. Kwa tafasiri ya mkurugenzi wetu hapa, tunaongelea trilioni 1.7 inaenda kuwekwa hapa Engaruka. Na kila anayejenga nyumba akitaka kutumia kioo, maana yake lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara ya mbolea lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kutengeneza sabuni lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara yoyote katika nchi hii inayohusu madini soda lazima aitambue Engaruka. Akitambua Engaruka ametambua Monduli. Akitambua Monduli ametambua Arusha. Nani ananufaika? Tumpe nini huyu mama kwa upendo mkubwa aliotupatia, zaidi ya kumwombea dua usiku na mchana na kumta kufanya biashara yoyote katika nchi hii inayohusu madini soda lazima aitambue Engaruka. Akitambua Engaruka ametambua Monduli. Akitambua Monduli ametambua Arusha. Nani ananufaika? Tumpe nini huyu mama kwa upendo mkubwa aliotupatia, zaidi ya kumwombea dua usiku na mchana na kumpa heri Kwa kumpigia kura za ndio 2025 aendelee kutuongoza ili hii miradi ikamilike na wananchi wa mkoa wa Arusha tukiwemo wana Engaruka tuweze kunufaika zaidi. Nimalizie kwa kusema tumeomba juzi kwa waziri wetu wa uchukuzi Profesa Mbarawa. Zamani kabla Daktari Samia hajawekeza pale Tanga, tulikuwa tuna malori 60 yanayopita Arusha. Na kwa nini yanapita Arusha? Malori hayo yanapita Arusha kuelekea Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, hii ikiwa ni shortcut yao baada ya kutoka bandari ya Tanga. Kwa uwekezaji aliofanya wa takriban bilioni 400, malori yametoka 60 kwa siku, sasa tuna malori 600 kwa siku yanayopita Arusha. Nimemwomba waziri wetu wa uchukuzi na amekubali, anamtuma kijana wake Kadogosa, tunafanya kikao, lakini pia tumeongea na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari ndugu yetu Mbosa, tunakwenda kujenga bandari kavu Arusha, na tunakwenda kuitumia reli inayotoka Tanga kuja Arusha kutubebea makontena. Maana yake nini? Malori zaidi ya 600 yatahamia kwenye treni na kuhakikisha kwamba makontena yale yanaingia Arusha kwa njia ya treni. Lakini akiingia Arusha, maana yake yale malori 600 kwa siku yatapaki Arusha. Bandari kavu itakuwa Arusha. Yaani kwa lugha nyepesi, tunatengeneza bandari ambayo mtu mwingine akija Arusha hataamini kama Arusha hatuna bahari, hataamini Arusha kama hatuna ziwa, kwa sababu tutakuwa na bandari ya kisasa na kubwa yenye uwezo wa kuhudumia nchi nne zinazopakana na mkoa wetu wa Arusha, ikiwa ni sehemu ya shortcut ya kupeleka mizigo yao kwenye nchi zao. Hii yote ni fursa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaileta kwa wananchi wa mkoa. Kwa kama kuna mtu ana mpango wa kuhama Arusha, mwambie unahama, unaacha utajiri, unaenda kutafuta umaskini. Tuna imani reli hii itakapoanza kufanya kazi ndio itakuwa kiungo kama alivyosema mtendaji wetu mkuu wa shirika letu NDC la kubeba magadi soda hapa kuyapeleka kwenye bandari. Na wakati tunaongea na Kadogosa akasema haitaishia tu hapo. Mheshimiwa Waziri Mbarawa amemwelekeza wataunganisha kile kipande cha kutoka Ruvu kwenda Tanga ili mizigo pia inayotoka Dar es Salaam inayotaka kwenda kwenye hizi nchi jirani wana option ya kuchagua barabara au reli inayotoka Dar es Salaam kwenda Tanga, Tanga waunganishe. Maanake bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam zitafanya kazi kuja kuhudumia Arusha, na Arusha itakuwa bandari kavu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo mimi ni waombeeni wananchi wa mkoa wa Arusha, tufanye mambo makubwa mawili. Moja, tutunze na kulinda amani ya mkoa wetu, amani ya nchi yetu. Lakini na pili, tuendelee kuwatia moyo viongozi wetu, akiongoza rais wetu Daktari Samia pamoja na mawaziri wake, kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo ya mabadiliko ya maisha yetu ya kila siku. Mheshimiwa Jafo, waziri wetu, tunaye kijana wako kaka yetu Fredi, ni mtu mwema sana, na kama anasema ni mtu mwema, naomba mikono ya ndugu zangu wa Monduli wanaotambua wema wa ndugu yetu Fredi. Nyosha tu mkono hapo ulipo. Kijana ni miongoni mwa wabunge wangu wazuri katika mkoa wa Arusha. Kila anapokuwa na jambo akiona limemtatiza, anavuka hatua moja kwenda kwenye hatua ya pili. Ataongea na halmashauri yake, akiona kunahitajika intervention ya mkuu wa mkoa, ataomba kwa mkuu wa mkoa. Mathalan, ametoa mfano jambo la wizara yetu ya ulinzi. Alinitafuta na mimi nikampa maelekezo, ongea na waziri wa ulinzi. Akachukua hatua kuongea na waziri wa ulinzi. Niwaombe tu, tumepata upendeleo na heshima kipekee tarehe 8 mwezi wa 3, sikukuu na sherehe za wanawake duniani kitaifa zinafanyika mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Jafo, siku hiyo itakuwa ni siku ya tofauti sana. Tunataka wakina mama ndio watawale kwa kila kitu. Ukimkuta mbaba yuko barabarani kwa hiyo siku, jua tu ameamua kumsindikiza, lakini sherehe ya kina mama. Kwa naombeni ni wasii wa kina mama wa mkoa mzima wa Arusha. Tutakuwa na hiyo sherehe ambayo haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu. Na mgeni wetu wa heshima ni Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka tupange mipango na mikakati kabambe Ya kumwonyesha mwanamke huyu jasiri na shujaa aliyefungua njia ya taifa letu, na kwamba wanawake wako pamoja na yeye. Na sikio tunataka dunia ielewe ya kwamba Daktari Samia si tu kwamba anaungwa mkono na kina baba, lakini wanawake ni machampioni. Na ile kauli ya kusema kwamba wanawake hawapendani, siku hiyo tunaifuta. Wakina mama mpo? Tarehe 8 mwezi wa 3 tunafuta hiyo kauli. Tunaitangazia dunia kwamba inawezekana huko duniani wakina mama wengine hawapendani, lakini Tanzania na mkoa wa Arusha wakina mama ni kitu kimoja, na jemedali wao Daktari Samia ndio kiongozi wetu.